Yes, inakuwaje? Hii ni Bongo 24, the house of exclusive interviews. Mnaitwa Mr. Mamen bwana. Leo katika viungo vya Tinga nambari moja kwa vijana East Africa Radio hapa. Nikasema nije bwana kufanya interview na my brother Ngoma Nagwa. Tuzungumze naye maili matatu kupitia Bongo 24. Keep on subscribe, like na comment. Kamkubwa vipi?
Bwana Tinta ulaula msamba mbelenya kama unavyojua hatujafilimba ulembe.
Si ndio sasa?
Yeah.
Naona utaratibu wako ule ule kaka.
Ule ule tunamaliza.
Poa.
Yeah, kama chizi ni hatari. Yeah.
Bwana, kwa takwimu zangu sasa hivi nimegundua vijana wengi au Gen Z wanaenda sana na misemo yako. Hii tuseme Nagwa anaendana nao vijana, na ndio maana wamesema huyu tunaishi naye, anachokisema sisi kwetu tunachukua sentence.
So ukisikia kubwa la maadui la masela sasa ndo mimi. Kwa mimi ndo mzalishaji. Sasa na mimi ni kiwanda. Kwa hiyo alafu nazisupply. Si ushaelewa? Kwa hiyo ni lazima yani ujue kitu kishakuwa kinapendwa na watu. Kwa hiyo ni respect ambayo kwanza mimi mwenyewe nakubali kwa sababu kuona kwamba wanangu wanafuatilia na wanaangalia kitu gani ambacho mimi nakifanya na wanapenda. Kwa hiyo hiki kitu cha ajabu sana kwangu. Kwangu kinanifanya kinazidi kunipa hope kwamba wewe Nagwa you are the best. Yeah.
Sijajua machimbo yangu ya kunipa taarifa kama walikuwa sahihi au walikusingizia kwenye ile project ya Clam ya Sikitu. Kwanza kuanzia episode ya kwanza kama sikosea hadi ya mwisho, cover zote umehusika na mle ndani umekichafua kama kawaida yako, lakini mara ya mwisho kuonekana ni South Africa pale ambapo Clam na yeye kama aliletwa kula alikimbia South, alafu kuna sehemu kama akaelekezwa akaja akakutana na wewe ukamkimbiza mkapoteana. Baada ya hapo ikawa sijaona tena, sijaona finishing ya Nagwa, yani ndio ikawa imeishia hapo.
Mbali, yeah.
Wanangu wakaniambia bana, inasemekana kwenye makubaliano Nagwa kuna kitita kufikishiwa, akasema mkubwa, tunaishia hapa South, endelea na Sikitu.
Mbali mbali. Mimi siwezi nikaizungumzia sana, lakini unajua kila kitu kina mipango yake. At the same yeye ana mipango yake katika kazi na mimi nina mipango yangu kwenye kazi. Tunakutana kwa sababu kazi ndio imetukutanisha wote kwa pamoja tukafanya kazi. Kwa hiyo kwenye swala la ile Sikitu, yeye ndo alikuwa amejua kwamba hapa Nagwa ataishia. Pia na budget nazo waga sometimes zinabana. So ushanielewa. Kwa hiyo unaweza kusema mwakani mimi naweza nikafanya kitu kikubwa. Ah, Mr. Crown. I see you, see you bro.
Jirafu.
Noma sana. Changanya au mimi. Umenisoma? Kwa hiyo jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anakula au anasema unakula unapojiweza. Yani mkono unafika unapojiweza. Kwa hiyo kwa yeye alipofikia pale kusema Nagwa bwana aliishia hapa South Africa, ni bajeti zake na yeye sasa kuendelea, kwa sababu watu walikuwa wanatamani kumuona Nagwa yupo muda wote. Na ametumia cover ya Nagwa kwa sababu Nagwa ni brand, ni biashara. Yani picha yangu napokuwepo pale ni biashara. Kwa hiyo ametengeneza biashara yake kupitia mimi. Sio mbaya kwa sababu na mimi pia nilishiriki. Ila mbaya ingekuwa sijashiriki alafu nikawekwa pale, that is bad. Yeah. Lakini mule sijagombana naye. Yeye anafanya mitikasi yake mbalimbali kama kibunda. Sasa hivi tena tukikutana mchele lazima uwe mwingi sana. Kwa sababu kila mwaka unavyozidi kwenda ndo grade inapanda. Yeah. Kwa hiyo tukikutana sasa hivi mkataba ni mkubwa, ni mbalimbali. Yeah.
Ukweli usemwe bwana, na maua yako upewe ukiwa live kabisa Nagwa. Nafikiri sasa hivi tunaenda mwaka wa 4. Kwa watu ambao wanaigiza kama utemi kabisa na wanauishi huo utemi wenyewe, Nagwa wewe sasa hivi ni top kabisa na watu wengi wanathibitisha hilo kwa kuona kazi zako. Watakuwa wanakupatia wakisema tena wamfananishe Nagwa na mtu fulani anayeigiza kwenye utemi.
Mi bwana mimi hata sielewi. Lakini Nagwa ni mmoja tu. Yaani Nagwa atabaki kuwa Nagwa. Yaani hao wengine watakuwepo. Lakini unapomzungumzia Nagwa ni Nagwa kwa sababu Nagwa huyu ananyumbulika, yani ananyumbulika. Ukisema uje kwenye ngo zangu hizi hapa na kukataa na kutupa mbali. Ujifanye unapiga kwenye usela na kuacha. Ukisema unaona unataka kusikiliza usela, cheza usela. Alafu mimi nakutupa na kuja kama vile blaza meni fulani. Nalilia mapenzi fulani. Sikuchanganyi. Yeah, kwa hiyo kila kitu kina muda. Ndio maana nasema ni huu ni muda wangu. Kwa hiyo watulie tu. Yaani watu wadogo watulie. Watu wadogo mabigi tuache. Mabigi tuache. Ila watoto watulie na kabisa wanyamaze. Sababu hamna anayesumbua. Ndio maana ukutana Nagwa ni mmoja tu. Ukimzungumzia Nagwa unazungumzia mtu ambaye ana sura mbaya. Si unajua zile. Yeah, yaani mtu ambaye kama hajazaliwa lakini kazaliwa na ana wazazi. Ula ula kabisa.
Namuona sasa hivi mpo karibu sana wewe Shafi, Mkojani, mnafanya content na napenda ile clip likianza kama kuna kamera inakufuata ile. Ile wazo liko la nani ile?
Ya Shafi.
GTA fulani hivi yani.
Ukiwa hapo na ninameshia juu. Yeah, Shafi ndo mtu mbadi sana. Shafi waga ndo anapiga zile shot.
Ile kombo yenu ile tuihitaje na nahisi kama mna surprise ambayo bado hamjatupa. Yaani nahisi kama mpo kambi hivi kuna bomu mnatengeneza.
Hamna, hatuko kambi ila wajiandae. Hatuko kambi ila wajiandae. Unajua unapomzungumzia huyu Nagwa, narudia tena, mimi na makolokolo mengi. Alafu watu wengi sana wanakubali kitu ninachokifanya. Hicho ndo ninachomshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ku maintain status yako hadi sasa hivi bado ukaendelea kupambana nayo, na kuna watu kwenye hiyo status wameshapoteana wengi wao. Au sizungumzie kupoteana kwenye hiyo si kwa sababu mimi naigiza tu. Kuna watu wanaimba mziki lakini bado kuendelea ku stand up pale pale, mtu akakuona kwamba kila siku unafanya kitu Nagwa. Ni noma sana hiyo. Hiyo ni noma sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata watu ambao unanikuta nao ni kwa sababu tunakutana na watu ambao tuna IQ ya kwenda kufanya kile ambacho sisi tunakihitaji. Yeah.
Okay.
Okay, Nagwa, mimi na swali moja ambalo nataka unipe mtazamo wako wewe, kwa sababu mashabiki wengi sana wamekuwa wakikompea wewe pamoja na naamini namzungumzia hapa Kitale, kwa sababu wewe pia ni unapita mule mule. Sasa kufananishwa na Kitale, hii kwako unaichukuliaje? Lakini pia emtoa neno katika hilo.
Mimi kufananishwa na Kitale sikatai, kwa sababu Kitale ni blaza, ujue yule ni king, yani ni blaza kabisa kwenye industry. Mimi nimemkuta wakati mimi naangalia TV nyumbani kwenye mabanda ya picha, tulikuwa tunamwangalia blaza anachokifanya. Kwa hiyo mtu anapokuja kunifananisha na mimi, mnakuwa yule labda mnamkosea kwa heshima yake, yule mkubwa kwa sanaa yake, japokuwa mimi nimemkuta ndani ya sanaa yake. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia sana, ila naheshimu kwa sababu nilimuona kwenye sanaa na yeye amenitangulia kwenye sanaa. Kwa hiyo heshima yake inabidi nimpe kama blaza. Ila kwenye uchapaji wa Nagwa niache nichape kama Nagwa. Si umeelewa? Yaani ninapofilimba na ufilimba kama ngoma Nagwa ulaula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Ninavyofilimba. Kwa hapo utakiwa kunifanisha na mtu wote ule.
Kwa maana hiyo kwamba Nagwa na sahani yake.
Yaani mimi nina dunia yangu. Yaani nina watu wangu. Yaani ukiniambia Nagwa toka au watu, umeona chuma hii? Ukiandika pale unaona pale imeandikwaje?
Toto ya Mungu.
Sasa huyu hapa ni shabiki yangu sasa. Hii sio bajaji yangu.
Mimi kuna salute.
Hii sio bajaji yangu.
Emjo tulione ile bajaji.
Huyu ni shabiki yangu. Hii sio bajaji yangu, ni shabiki yangu. Umeona picha ile hapa ile la sura gozi no mapozi. Si umeliona hilo?
Unaona hapo?
Njoo hapa mbele, bado sijakumaliza. Soma hapa. Soma hapa.
Ula ula.
Ula ula inatamba, umeona? Sasa huyu mimi ni shabiki yangu. Umeelewa? Njoo bado. Andika hapa pameandikwa salute.
Enda Hebu litamke hilo.
Salute.
Okay.
Yeah. Unaona hiyo? Uliza wapi hiyo? Talent is talking my brother.
Sio swala dogo.
Yeah, sio swala dogo mzee. Kwa hiyo mimi ninachokiona, watulie tu.
Sawa sawa.
Watulie, yani watulie, na bado kuna mavyuma na mwakani ndo mwaka ambao wamejamba vitano, wameshtua maadui, mabomu makubwa, wanapigwa wanakufa muda wote.
Hatari kabisa.
Yeah.
Hivi Nagwa, ushawahi kutamani siku itokee project? Labda let's say upo wewe, yupo Kitale, kwa wanawake labda ipo Gigy Money, yani zile yani gumu fulani hivi, yani machizi ya industry.
La uchizi lile. Utamwona Nagwa tumo. Utafikiri utamwona nani ni gamu, lazima umuone Nagwa. Blaza, mimi nikipiga karakta zangu mimi ni mbaya. Mimi najiamini kwa sababu mimi sanaa iko in. Yaani iko ndani. Yaani mimi kila ukiniamsha ula ula msamba mbeleni. Yaani kila ukiniamsha ah, vipi chakula, mimi ni muda wote naigiza tu. Anytime mimi naigiza tu.
Ndio.
Sasa utaniambia nini mzee?
Hakuna.
Hakuna. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu tukutane kwenye project kubwa, sitaki project ndogo. Ambapo tukifanya hiyo project dunia, mimi sitaki Tanzania. Unajua yani inabidi twende duniani. Tumefanya sinema imefika duniani. Watu wengi wanachukulia tu kucheza usela, ataishia tu huku Uswahilini, hawezi. Inabidi sasa sometime msela unaongea Kiingereza. Yeah, what's up my man? That cool nigga. Unachapa kile, si unajua kile cha kiuni kile. Hata mtu akiangalia sema yes, ili kweli uni. Si ushanielewa eh? Mbali mbali. Yeah. Yaani kuna mazingira fulani inabidi mtu aelewe, sio kila siku tuko pale pale, ah, uniambie kitu ya mshamba nini? Ah, mtoto akutolea kisu ni kuu. Ah ah. Kuna muda mtu unamface sura goes no mapeozi. Look at my face. Sura ishabadilika muda huo, chozi linakutoka, sio chozi la Amina muda huo. Hatari.
Mimi naomba tumalize swala la kizushi Nagwa. Hivi ushie kwenda sehemu ukamkuta mwanamke amebeba mtoto afa akakupa umbembelezee?
Hapana. Haiwezi kutokea.
Hiyo haiwezi kutokea. Sijajua labda dunia itaumbwaje wakati huo. Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda tu, yani kuna rafiki yangu alinikaribisha nyumbani kwao. Ndio mara ya kwanza nafika, japokuwa kweli. Oh, nimefika pale kuna watoto nje wengi wanacheza cheza. Yeye kaingia, uncle. Mimi niko zangu nikaona namalizana na mshikaji naingia ndani. Ah, kuniona. Ah, so uncle tena. Ile ilikuwa makoko, mara walikimbia. Mama. Oh, vipi? Yule pale anatisha. Anatisha eh. Kaambia hamna bwana manko. Kwa hiyo yani sidhani kama itakuja kutokea hivyo. Yaani hata kama mimi nikiona biskuti nikamwambia mtoto doli njoo aji. Aji mita 100 kule. Aji hata kama nijichekeshe vipi. Yeah.
Ala kabisa.
Ah, noma.
Unajua zamani au mpaka sasa tunaishi na maneno sana ya wahenga. Zile sentensi zao za wanasema methali sijui na hau. Hata sasa hivi zimebadilika, unasikia ulaula sijui ni nani.
Yeah.
Yaani unaenda kama mhenga wa sasa.
Yeah. Oh, sio maneno si yamebadilika. Yeah, kwa lazima tuishi kwenye formula. Gen Z wana moto. Yeah, kwa lazima uishi nao. Unajua Gen Z wasikutupe sana, ukijitupa na wewe wakianza kukuita babu ujue ushachelewa. Kwa hiyo inabidi unaenda nao mule mule. Yeah.
Nagwa unapiga miguu yote, unaigiza, lakini pia unaimba. Tukifuata pia kwa maneno ya wahenga wanasema mtaka yote ukosa yote, lakini wewe unaona yote unayafanya na kwa wakati wake kwa kila jambo. Sijajua vipi unaweza kumaintain kwenye hilo na haikusumbui sometimes ukapata idea ukasema hii ya movie, lakini hapo ukasema mbona hii, mbona tu kama tuimbe.
Naweza nikakwambia hivyo kwa sababu kuna nyimbo moja nimetoka kuimba na Mkojani, bado hatujaitambulisha, lakini soon tunaenda kuitambulisha. Ile nyimbo inaitwa Tawili. Lakini ukiangalia katika ile nyimbo Mkojani yeye kaimba kama mganga. Sawa. Alafu kuna kijana wangu mmoja anaitwa Kai, yeye kaimba kama mtu ambaye ana shida kwa mganga. Si umeelewa? Mganga Mkojani anamwambia yule kijana mwenye shida ambaye ni Kai, anamwambia kwamba nimeangalia katika ramli zangu nimekuja kugundua kwamba mama yako na baba yako ndo wanakuloga. Si ushanielewa? Lakini mimi nimecheza Mkojani, mimi namjua. Si umeelewa? Yaani Mkojani mimi namjua sana kwa sababu ni mwanangu ambaye tunakaa labda nyuma huko tunapiga story. Si ushanielewa? Kumbe wewe mwanangu unajifanyaga mganga kila siku, wewe muongo tapeli. Si ushanielewa? Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye hiyo unaweza ukaangalia kuna story hapo. Lakini je, hiyo story tunaweza tukaichange tukaitia kwenye movie. Kwa hiyo vyote vinawezekana kwa sababu wanasema sio mtaka yote ukosa yote. Hii mtaka yote upata yote, lakini kwa wakati wake. Umeelewa? Yeah. Tunavunja. Kuna muda wahenga unawapiga nao ndosi. Mkosa yote vipi? Mkosa yote upata yote. Noma.
Hakuna kitu natamani kama kuona wale wasanii ambao umehusika katika ngoma zao wakahusika kuweka verse pia kwenye ngoma zako. Nianze na Mbosso, umehusika kwenye ngoma ambayo ameshirikisha Jaiva, uko kama Video King kule, Kontawa, na baadhi ya wasanii ambao umeshiriki kwenye ngoma zao kama Video King na likaondoka. Nimetamani kuona na wao wapo katika kazi zako za mziki kwa kutia verse na nini. Sijajua hayo mazungumzo yapo au pengine matamanio yangu sio yako.
Unaujua mwanangu unanikubali sana. Hiyo ndo shida.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo umeona hicho ulichokiona, lakini nilishamfuata Kontawa, nilishamwambia bwana inabidi tufanye kazi. Unajua mimi Kontawa alinisumbuaga yule mduanzi yule. Nikatamani siku nimkamate nimtie kwenye mfuko kidosho, si unajua? Anasema nikaona wewe kwa sababu mtoto atemeke siwezi kukuletea noma. Lakini yule unamkamata unamtia kwenye mfuko alafu unamficha, watu wanamtafuta wiki mbili hawamuoni. Alafu unakuja unamtoa mfukoni. Umenisoma ya. Kwa hiyo nilijaribu kumfuata lakini akasema bwana, kwa sababu mipango ilikuwa kidogo, unajua masuala ya makampeni nini, watu wako busy na makazi kazi, kwa akawa amebana. Lakini naamini one day kuna kitu kikubwa sana. Ukitoa hapo kuna vitu vingi sana vikubwa. Sababu mwaka huu 2025 ni mwaka ambao tunaenda kuacha, ni mwaka ambao tumejipanga, ila mwaka ambao tunaenda kuufanya ni mwaka ambao tunaenda kufanya kweli. Yeah.
Tumeishia kwenye Cyborg kule katika mambo yako ya movie.
Yeah, Cyborg, yes. Yeah.
Sijajua what next mwakani au bado mwaka hauishi, unajua bwana nyingine linakuja.
Bwana mimi sijui nikwambie mwaka unaweza usiishe huu. Lakini tumebakiza siku chache. Kwa hiyo almost tuna siku 10 tu mwaka tumalize. Kwa hiyo unaweza tukauanza mwaka mwingine, lakini kuna tuka vitu vikubwa. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kwa nini Nagwa hajashoot? Kila siku tunashoot, na hii kushoot shoot kila siku sio kwamba inatupa power. Kuna muda inatuvunja nguvu kwa sababu tunakuwa tunafanya kitu ambacho akitusogei kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kila siku tuna meet katika sehemu ile ile. Kwa hiyo tunapokuja kufanya kwenye 2026 we need to change. Yani lazima tutengeneze kitu ambacho mtu akiangalia anasema yes, hao wameamua kuchange.
Na sisi hatutengenezi sinema ili tuonekane kwa watu, tunatengeneza sinema ili tuweze kupata hela. Kwa hiyo misingi inabidi tuitengeneze tukiwa kama sisi sasa mapema kwamba okay, mimi nataka mwakani sasa ninapoenda kuanza issue zangu nitengeneze issue ambazo zinabidi sasa zifungue channel nyingine. So kila siku tutapata hizi milioni 2, milioni, tunataka tupate hela ambayo tunasema yes, this time tumepata hela zinaweza kutusaidia watu wote. Umeelewa? Lakini zile laki laki mbili zitatutambulisha tu, ah, wewe mwigizaji kila siku na au unataka kuniambia nani ambaye hamjui Nagwa?
Sio kweli. Kwa sasa hivi sio kweli.
Sio kweli. Lakini sasa nikikuuliza swali, huyu Nagwa ambaye unamjua, je, unamfanisha na msanii gani kwenye hela? Yaani achana na wasanii hao wengine wote hela tunafanana nani? Mtu asusimone kwenye TV anakuja anakuambia, ah, mwanangu mimi namiliki milioni 100 ndani au milioni 20 ndani. Tuishi kwenye uhalisia. Sisi tunaishi sawa kwa sababu tunafanya sanaa moja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii sanaa basi tujaribu kutengenezea kitu kikubwa ambacho mtu akiangalia sema yes, hata mwakani, hata kama Nagwa sijafanya kazi mwaka mmoja, ila nikaja kufanya kazi iwe ni the best kuliko kazi zote. Yeah.
Moja ya big surprise kwangu mimi kuiona kwako ni kulia, kutoa chozi. Sawa, ilikuwa ni kwenye kuigiza, lakini kwa sababu ya mwanamke. Nikatafsiri kwamba inawezekana Nagwa kweli msela nje kavu kavu ile ile kabisa nazi ngumu, lakini kumbe akiwa na ubavu wake wa kushoto Nagwa yani kuna mwanaume kumbe unatulia kabisa.
Nikiwa na chulangu na mama na mama. Sasa nikwambie mwanangu, mapenzi Mungu aliweza kuumba mapenzi kama vile dunia aliweza kuiumba ikiwa hamna mtu kabisa. Kwa mapenzi yaliumbwa yawe yenye unyenyekevu, yenye heshima, yenye kumpenda mtu pasi na kumuumiza, umjali mtu, haheshimike. Hayo ndo mapenzi. Bila hayo mapenzi si tusingezaliwa, dunia ingekuwa ngumu sana kwa sisi wanaume. Kwa acha kuna muda wewe sasa hivi unaweza kusema Nagwa wewe nini unakaza, lakini wewe unaweza ukawa wa kwanza ukifika ghetto unapigwa makofi na mwanamke wako. Hauna ongopa. Kwa mapenzi yaache tu yani, haya masuala ya mapenzi yaache. Na ndio maana ninapokuja kwenye sekta ya Nagwa kulilia mapenzi, huwa nagusa engo kwa sababu kuna wauni kweli wanalilia mapenzi kuliko unavyojua. Ujue muuni sio malaya. Sio, umeelewa? Muuni sio blazameni kusema akimpata demu atakuwa leo yuko na huyu, kesho anaenda na chapa pale, kesho kutwa kule. Muuni yuko go straight kanyooka. Na ndio maana muuni akimpenda demu mmoja amempenda. Alafu akimchanganya ndio unamkuta kweli muuni haelewi yani. Kashafanya mambo kibao kwa sababu ya ule mchumba, lakini mchumba akamtupa bichi bila boya. Sio, ushanielewa? Inakuja kuwa maumivu. Kwa hiyo mapenzi tunachukulia ni mapenzi. Unapokuwa na mwanamke anahitaji kufanyia kila kitu, wewe unahitaji kupigwa pasi utoke uko very smart. Kuna vitu huwezi kuvifanya ukiwa mwenyewe. Ushanielewa? Kwa hiyo mwanamke akikupa hiyo faraja umemaliza. Kwa swala la mapenzi hata wewe unalilia. Hujaoa maniga? Oh, nimechoma kisu kwenye mfupa sasa. Sinaelewa. Naelewa hiyo maniga. Kwa hiyo yani swala la mapenzi achana nalo. Yaani mapenzi unaweza kusema mwanangu mimi nakaza kweli ulaula msama mengi ukifika ghetto nalia mama mtu usinifanyie hivyo. Mwanangu kibao hapo dharau. Lakini mapenzi yaacha yawe mapenzi. Kwa sababu kama sijalilia mapenzi unajua hata kazi yako nisingeweza kuja hapa mwanangu tukaongea, kwa sababu nitakuwa na stress za mahusiano yangu nyumbani. Lakini nikiona niko sawa hivyo. Yeah, kwa amani ya mapenzi inapatikana kwa sababu si wenyewe tunajaliana. Yeah.
Brother, tumezungumza ya kutosha, sema neno kwa wanao ambao wanakuangalia kupitia Bongo 24. Sijui tunamalizaje mwaka, tunakula movie au tunakula ngoma?
Tunaanza na ngoma. Mwaka tunafunga na ngoma. Tushanaelewa. Tukishamaliza mwaka kula na ngoma, kuanzia mwezi wa kwanza balaa linaloanza, huo mwezi wa pili ndo sikwambii. Ukija mwezi wa tatu chizi kalogwa tena. Ukija mwezi wa nne chupi ya bibi kavaa babu. Unaijua hiyo? Yaani hapo ni hatari. Kwa hapo kuna makolokolo kibao. Mimi niwaambie tu wanangu ambao mnafuatilia kazi za Nagwa, this time ni muda ambao wa nyinyi kurelax. Sio mbona Nagwa, tumeona kila siku tunaonekana na yani wao wana enjoy mimi kuniona. Sio, umeelewa? Wanataka kuona kazi ninazozifanya. Wakae waamini niko na mwanangu anaitwa King Msati, niko na kina Kapoza, niko na mwanangu pale, mwana anaitwa Pota, yule mwanangu familia kabisa. Niko na wadogo zangu akina Kipua, wapambanaji, sema Kipua dancer, yeye ni mchezaji, mcheza show tu huyo, Zuchu tu. Mtoto mmoja anacheza kwa Zuchu, mdogo wangu mmoja. Lakini nao tupo katika, na nataka niandae kitu ambacho cha tofauti ambacho watu wengi na Tanzania hawajawahi kukifikiria wala kukifanya. Ya hii uigizaji. Yaani watu wengi hawajawahi kufikiria wala kufanya. Na wanaweza kuwa wamefikiria ila kufanya ikawa ni issue ambayo yani kwamba mtu anajivuta. Ila ni hatari sana. Ila mimi nawapenda mashabiki zangu, waendelee kufuatilia.
Bongo 24 na wakubali sana wanangu. Every day tuko kila siku tuko pamoja Mike.
Sahihi kabisa. Mimi nafarijika kuona bwana Bongo 24 umefanya wanao bwana, tukitaka jambo besi wanangu fresh.
Mjumbe hiyo. Haina ya hiyo kesi ya mjumbe. Bwana mimi nawapenda sana manini. Yeah.
Sema inabidi one day tufanye jambo na King Sat pia. Nimependa mamasha pia tufanye jambo.
Sat. Ah, hii kesi ya mjumbe. Rich Msafi nimemwambia kabisa ajiandae na mchukua, nataka awe kwenye kampuni yangu. Yule namweka kama vile chawa wangu.
Hii ni Bongo 24, the house of all exclusive interviews. Huko nyuma kamera inaitwa African Voice bwana, yeye ndo anasababisha umetuona tukiwa tumeng'aa, tumependeza, kidio kikali. Naitwa Mr. Mami bwana, Mr. SMP Smile Maker presenter. Till next time, si ndio sasa?